Kwa majina naitwa Mwalimu Nandi Malimi Washington, mwalimu mkuu shule ya msingi Kambarage, na hapa ndipo shule ya msingi Kambarage. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu kwa kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 77,100,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vitatu pamoja na matundu matatu ya vyoo. Tunamshukuru sana. Ujenzi umekamilika na madarasa yote yameshakamilika na vyoo vyote vimeshakamilika. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tunapunguza changamoto ya watoto kurundikana kwenye darasa moja. Tunashukuru sana.
Unafikiri kujengwa kwa haya madarasa kunaweza kuleta chachu ya kuongeza elimu Masasi?
Ndiyo, inaweza ikaleta chachu ya kuongeza elimu Masasi kwa sababu watoto hawatarundikana kwenye madarasa na kutoa usikivu katika ujifunzaji.
Mara ya kwanza darasa moja walikuwa wanakaa wanafunzi wangapi?
Mara ya kwanza kila darasa lina wastani kwa darasa la kwanza na darasa la pili walikuwa nakaa watoto takriban 140 darasa moja, kwa sababu madarasa hayo yana wanafunzi wengi, na madarasa mengine yana wastani wa watoto 110, 120 kwa kila darasa mpaka 150.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nurudini Musa Mng'anga, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mkuti B katika halmashauri ya mji Masasi. Sisi tulipokea fedha jumla ya shilingi milioni 66,300,000 tarehe 22 wa mwezi wa 4 mwaka 2023, na mradi huu unajumuisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na matundu 6 ya vyoo. Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu tumekamilisha mradi kwa asilimia 99. Mambo tu madogo tu yamesalia, ambapo sasa hivi tunaweka tiles kwenye vyoo. Naamini mpaka kufikia Ijumaa ya wiki hii kila kitu kitakuwa kimekamilika. Tunashukuru Mungu, huu mradi ni kama neema kwetu. Maana mfano wa halisi tangu tumefungua shule tarehe 3 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi wamehamishiwa wanafunzi wa awali wapatao 24 wamehamia kwa sababu ya kuvutiwa na hizi bembea ambazo unaona hapa nyuma yangu. Watoto wengi wanafurahia kuona hivyo, wanacheza na inawapa motisha ya kuja shuleni kwa kweli. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoitendea haki sekta yetu ya elimu na Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Labda kwa kipindi cha nyuma hali ilikuwa vipi wanafunzi swala zima la kuhudhuria shule?
Ndio. Ni kweli kwa huko nyuma kama ninavyozungumza, kwa madarasa ya awali hawa unakuta leo anafika shule, kesho afiki, kwa sababu hakuna vile vitu vinavyowavutia. Sasa hapa shule mbili ziko jirani, wale wanafunzi wa shule za jirani wanaomba sasa kuja kuhamia, kuja kubembea hii miseleleko na nini, ni inaita motisha. Mimi rai yangu kwa serikali, utaratibu uendelee, lakini kikubwa zaidi kama fedha zikiletwa shuleni zisimamiwe ipasavyo, ili ile value for money ikaweza kuonekana ikawanufaisha Tanzania wote.
Erika Epafras Yegela, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Masasi. Tuna furaha kwa kweli, miradi yetu ya BOOST imetekelezeka vizuri. Hii ni shule ya madarasa ya awali na itakuwa na uzio kwa ajili ya watoto wa awali. Kuna kila kitu, michezo, watafurahi na sehemu nzuri kabisa ya kusomea na kujifunzia na viti vyao na meza. Lakini kwa kweli tumepokea kama kiasi cha shilingi milioni 66,300,000 na tumeweza kutekeleza yale yote ambayo yalikuwa yanatakiwa kutekelezwa katika mradi huu. Lakini tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli katika jitihada zake tunamuunga mkono sisi kama watendaji. Ametusaidia kwenye upande wa afya, elimu, maji, maendeleo ya jamii, vile vile kwenye lishe. Lishe bora ndio msingi wa maendeleo. Bila afya bora elimu haitakuwepo. Lakini kutokana na umuhimu wa hiyo lishe, mnaona mpaka sasa madarasa yameimarika, watoto wetu wenye lishe bora watakuja kujifunza na kusoma. Mlishawahi kuona sehemu yoyote shule zetu za serikali zina mpaka bembea? Lakini ameonyesha Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.